Hello once again mtazamaji wa iCONICtv. Bila kupoteza muda, nitakuwekea kipande fulani cha nyimbo ambayo imevuja ya Harmonize akiwa ameshirikiana na Burnaboy. Baada ya kimya kirefu kwa Harmonize kufanya kolabo nyingi na wasanii wa Nigeria, leo kimevuja kipande ambacho kikimuonyesha akiwa studio na Burnaboy wakifanya ngoma mpya.
Inuka ushike kichwa cha baba. Inuka ushike kichwa cha baba.
Kwa namna hii inaonyesha kuwa huenda Harmonize akawa na nyimbo nyingi sana ambazo bado hajaachia, kwa sababu kama unakumbuka miaka michache iliyopita kilishawahi kuvuja kipande kikimuonyesha yuko na Burnaboy studio wakifanya ngoma, lakini mpaka hivi leo bado hatujaisikia. Na baada ya kipande hiko kusambaa kwa kasi mitandaoni, Diamond akaandika gazeti. Kupitia akaunti yake ametiririka kwa kusema kuwa wakati naanza movement za kutoka nje ya East Africa, wengi mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishiwa utunzi, naimba ujinga na kashfa kibao. Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio level yangu washindane na mimi. Kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa na kujaza viwanja kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye geography, huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya redio. Anaongezea kusema kuwa Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu, na kuanzia mwezi huo itaanza rasmi mvua ya mawe kwa kuachia kolabo za nje na ndani ya nchi, na nitadumu kuwa namba 1 on trending kuanzia Julai 2023 hadi Januari 2024. Nitampisha msanii wangu mpya Wasafi na ninaoheshimiana nao. Anaendelea kuandika kuwa hivyo kama mlivyokaa kwa kutulia wakati natega mabomu yangu ya kutoka nje ya East Africa, naomba pia mkae kwa kutulia hivyo hivyo. Ninapoanza mashambulizi yangu sitaki maoni wala ushauri ushuzi. Ushauri pelekeni Angaza. Kama washauri wazuri, wakati nilivyokuwa kimya nikidili na media, mngewashauri hao wasanii wenu mnaowashindanisha ili wafanye hata robo ya nilichokuwa nikifanya kwenye matuzo, majukwaa, kupunguza hizi dharau za wa Nigeria leo, lakini wote viliwashinda. Anaandika akisema asa wanaume tunaoyaweza tunapoanza tunaomba mtulize K. Sijajua hapa alikuwa anamaanisha nini, lakini ndivyo alivyoandika kama unavyoona. Na pia mashambulizi haimaanishi eti ndio kupuuza kabisa kufanya ngoma za rafiki zangu tokea Tanzania ama East Africa, nazo zina umuhimu wake kwa Waswahili wenzangu, especially msimu kama huu wa Wasafi Festival unavyokuja. Hivyo tegemeeni pia kumwagika nyingi tu za kutosha. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz.